Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea dirisha dogo la usajili, yani ambalo litafunguliwa siku ya tarehe 15 mwezi huu Desemba mwaka 2021. Sasa kila klabu inajiangalia ni vipi itakwenda kujiimarisha ili iwe na timu ambayo itakuwa yenye mvuto na timu ambayo itakuwa inapata ushindi kwa urahisi zaidi. Sio unakuwa na timu ambayo wachezaji kukupa matokeo inakuwa kwa shida zaidi. Sasa taarifa ambayo imetoka siku ya hii leo ni kwamba klabu ya Simba inaelezwa kwamba tayari wamemalizana na mshambuliaji kutokea klabu ya Zanaco na wamempa mkataba wa miaka 2, huku pia Simba ikiwa inasubiri dirisha dogo liweze kufunguliwa ili mchezaji huyo aweze kutambulishwa. Moses Phiri ambaye yupo ndani ya klabu ya Zanaco amekuwa na msimu mzuri ndani ya mwaka 2021, lakini bado anaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Kwa hivyo sasa klabu ya Simba inaonyesha kabisa kwamba inahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, lakini pia inahitaji mshambuliaji ambaye atakuwa anacheza kwenye maeneo ya kiutofauti utofauti. Kwa upande wa Moses Phiri, hizo sifa anazo, yani kuelekea kwenye michuano pia ya kombe la shirikisho, huenda klabu ya Simba wakapata faida zaidi, kwani Moses Phiri ana uwezo wa kucheza kwenye eneo la winga wa kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza winga wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza mshambuliaji namba 9, lakini pia ana uwezo wa kucheza kiungo mshambuliaji namba 10. Yani anacheza zaidi ya nafasi 4 akiwa kiwanjani. Ya maana kwamba huo ni msaada mkubwa kwa upande wa Simba baada ya taarifa kutoka hii leo kwamba tayari kila kitu kimeshamalizika na makubaliano baina ya Zanaco yamekwisha. Nikwambie tu kwamba Moses Phiri amechezea klabu ya Assembly mwaka 2009 2010 pale Zambia. Baadaye mwaka 2011 akajiunga na klabu ya Zanaco. Baadaye mwaka 2015 alienda kucheza nchini Ureno ndani ya klabu ya Académico Viseu, lakini pia baadaye 2017 akajiunga na klabu ya Covilhã ya huko nchini Ureno. Baadaye akarejea ndani ya Zambia mwaka 2018 na kujiunga na klabu ya Buildcon, lakini baadaye akajiunga na klabu ya Zanaco msimu uliopita, yani mwaka 2020. Hivyo ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa juu sana, anafunga, ana asisti, ya maana kwamba Simba imekwenda kusajili mchezaji ambaye yupo kwenye ubora, ya maana kwamba sajili hii ilimalizika Simba inavyocheza na Red Arrows kule nchini Zambia, ya maana kwamba walifuata taratibu zote na kuweza kukamilisha dili hilo. Lakini pia tayari klabu ya Simba inatazama pia kumrejesha Clatous Chota Chama ambaye muda wowote huenda akarejea ndani ya Tanzania kutokana na yeye mwenyewe Chama kuomba kuondoka ndani ya klabu ya RS Berkane. Ya maana kwamba kama watakamilisha dili hilo kwa upande wa Chama, ya maana kwamba wachezaji wawili hawa ni wa uhakika watakuwa tayari ndani ya Simba kwa msimu wa kabla msimu huo hujamalizika, yani dirisha dogo. Ya maana kwamba bado pia Simba inaangalia kusajili winga mwingine ambapo sajili yake pia itatangazwa hivi karibuni. Hayo ni mambo ambayo yapo ndani ya timu. Kwa upande wako pia, kwa upande wa Simba kumsaini Moses Phiri, unadhani ulikuwa ni usajili ambao unafaa kusajiliwa kwa hivi sasa au bado wangeendelea kusubiri kutafuta mchezaji wa aina nyingine? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.